Mtazamaji wa Mpenja TV, baada ya kuwasili nchini Libya, semaji la CAF Ahmed Ali kwa mara ya kwanza hatimaye amefunguka na kuzungumza kuhusiana na klabu yake ya Simba Sports Club ambayo ipo pale nchini Libya kwa ajili ya mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao atakipiga dhidi ya Al Ahly Tripoli. Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba akifanyiwa mahojiano na Azam TV kwa mara ya kwanza amefunguka kwa mbwembwe kabisa. Alianza kwa kutoa sababu za kwa nini kuna ulazima wa klabu yake ya Simba Sports Club kufuzu hatua ya makundi. Alianza kwa kusema hivi, na nukuu, zipo sababu mbili ambazo ni muhimu Simba kwa nini lazima iende makundi. Sababu ya kwanza ni kutokana na aina ya mashindano. Ni mashindano makubwa, lakini kwa Simba Sports tayari tushajipambanua kwamba sisi ni wakubwa, tunahitaji kushiriki mashindano makubwa zaidi kwa maana ligi ya mabingwa. Sababu ya kwanza ni kutokana na aina ya mashindano. Ni mashindano makubwa, lakini kwa Simba Sports tayari tumeshajipambanua kwamba sisi ni wakubwa, tunahitaji kushiriki mashindano makubwa zaidi kwa maana ligi ya mabingwa. Bahati mbaya msimu uliopita hatukuwa kwenye ubora wetu, tukaangukia kombe la shirikisho. Kwa hiyo lazima twende hatua ya makundi kuonyesha kwamba Simba Sports Club kwenye kombe la shirikisho ni bahati mbaya na tuna uwezo wa kuvuka kwenda kwenye hatua nyingine kwa njia rahisi. Itakuwa ni story ya kushtua Afrika nzima kama Simba inashindwa kufuzu hatua ya makundi kombe la shirikisho. Ahmed Ali akuishia hapo hapo tu, lakini kuna wale ambao sasa wana wasiwasi na kikosi cha Simba Sports Club kwa maana ya kwamba msimu huu ameweza kusajili wachezaji wengi, lakini pia ni wachanga, wengi wao hawajaweza kushiriki katika michuano hii ya kimataifa. Vipi sasa kwa wale ambao wana wasiwasi na timu ya Simba Sports Club, labda huenda ikawa na changamoto kweli kweli katika kupambania nafasi ya kuvuka na kucheza hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Vipi sasa watafanikiwa na kuweza kuvuka kwenda kucheza hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika? Pia hapa Ahmed Ali aliweza kutia neno kuhusiana na jambo hili, namnukuu, aina wachezaji tulionao wengi ni wachezaji vijana, wanahitaji kupata experience na exposure. Experience na exposure unaipata kwa kufanya kitu mara nyingi zaidi. Nakupa mfano mmoja, mtu kama Deborah Fernandez Mavambo ni mchezaji mzuri sana, lakini hajawahi kushiriki michuano ya kimataifa. Sasa anapata wapi experience na exposure? Ni kwa kushiriki michuano ya kimataifa. Kama Simba anafanikiwa kwenda hatua ya makundi, maana yake tuna uhakika wa kucheza mechi 6 za hatua ya makundi. Hii leo tunamuona Shabalala ni moja kati ya wachezaji bora zaidi ndani ya Simba kwa sababu amecheza mechi hizi za hatua ya makundi mara nyingi zaidi. Tayari ameshapata ile experience na exposure. Kwa hivyo na hawa wengine tulionao wakina Kelvin Kijiri, Jean Charles Ahoua, Joshua Mutale wanahitaji kupata mechi nyingi zaidi ili kuongeza ubora wao, ili kupata ile experience, tufikie kwenye yale malengo ya kuifanya Simba iwe bora zaidi misimu ijayo, lazima tupate hizo mechi. Mtazamaji wa Mpenja TV, hicho ndicho alichokizungumza meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba Ahmed Ali mara baada ya kutua kule nchini Libya akifanya mahojiano na kituo cha habari hapa nchini Azam Media Limited ambao wameambatana na kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Nini maoni yako kuhusiana na hicho ambacho amekizungumza? Tuandikie kwenye comment hapo chini kwenye Instagram page yetu ya Mpenja TV underscore. Nenda tu hapo chini kwenye comment, dondosha comment yako kuhusiana na kile ambacho meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba amekizungumza. Mimi naitwa Agustino Magesa TZ, Instagram, Facebook pamoja na TikTok.